Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Huyu Aisha Jumwa anatafuta ugavana huko Kilifi mwaka 2027. In fact, wakati nafuatilia story yake ndo nikagundua kumbe amekuwa akifanya kampeni zake pale, ana mikutano kadhaa tu ambazo amekuwa akifanya. But Ruto alimpa kazi, lakini sasa kupitia kazi yake hiyo and kwa upande wake na timu yake waliamua kwamba okay, inabidi sasa hapa tujiongeze, na hapo kwenye kujiongeza nadhani hesabu zao ziliwapeleka kwa kutafuta ugavana huko Kilifi mwaka 2027. Sasa Aisha Jumwa unajua anakuwaga na mambo mengi, vituko vingi sana. So kuna mdada hapa alikula makofi and imekuwa funny sana. So Aisha Jumwa allegedly slaps Ruth Bendera. Nitakuwekea hiyo video hapa. And Kenya Roads Board chairperson and former cabinet secretary Aisha Jumwa is under investigation for allegedly assaulting the National Government Affirmative Action Director Ruth Bendera at a funeral in Kaloleni, Kilifi County. Yani wote wa serikali. Alafu kitu ambacho kinanishangaza hapa eti ni uchunguzi unafanyika. We ni siku gani umeona hapa hapa kwa serikali ya William eti uchunguzi umefanywa, eti kuna kiongozi ambaye ni wa serikali amefanya makosa na akachunguzwa na mwisho siku hatua ikachukuliwa? Sometimes mimi waga nakaa hivi chini naiangalia taifa langu and I'm like, sawa, hii ni third world country na tunatamani kupanda kwenye level zingine za juu, na mara nyingi waga tunatoa mifano ya kina sijui Singapore, kina nani wale, lakini kuna kuwaga na vitu vidogo vidogo hivi ambavyo waga tunavifanya sometimes hata kusonga juu inaweza ikawa shida. Sasa unakuta mwanasiasa akampiga mwanasiasa mwenzake hapo hapo tu, hakuna hatua ambayo inachukuliwa. Why? Kwa sababu wote wapo ndani ya serikali. Inakuwa vigumu sana kwa serikali kuwachukulia hatua, kwa sababu wakati unachukulia hatua watu kama hawa, it means na wewe pia inabidi unapoteza kura za sehemu fulani. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So waga ni funny sana. Nataka nikupe hiyo video ya Aisha Jumwa. But again nitajaribu kuangalia vitu kama hivi waga vinaathiri vipi jamii. But kabla ya hiyo kuna taarifa hapa ambayo naomba iwafikie ndugu zangu wa Team Double Updates. Kwa hiyo itazame alafu ndo tuendelee. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you.
I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas.
Mm-hmm.
We need the food to keep them here for longer period.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Mm-hmm. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes to rescue.
Mm.
So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity.
Mm-hmm.
As serving the humanity is serving God.
Mm-hmm. Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Yeah, sure. Very true, very true, very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye tumechanga au tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kusimama na watoto hawa walemavu. Watoto hawa wana cerebral palsy and it's not easy. Wengine wana cerebral palsy, wengine wana hiyo autism. So you can imagine kuna wengine wamecombine, inakuwa ni stress sana mtazamaji wangu. So sisi hapa Double Updates, kwa mgeni ambaye anashangaa hiyo ni gani hiyo Double J, mbona kama hueleweki, mbona kama hatukuelewi. So hapa Double Updates each and every month waga tunashikana mikono, tunakuja pamoja, tunachanga, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto walemavu au watoto yatima. So mwezi huu hapa tuliona tukae hapo kwa watoto yatima, I mean watoto walemavu ambao ndo hao wana cerebral palsy, wengine wana autism, and kiukweli watu wana support sana, japokuwa bado hatujafika sehemu ambapo tungetamani kufika, lakini kidogo kidogo yetu tu tutafanikiwa kufika. So kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, mimi kuna njia mbili za kusupport. Njia ya kwanza ambayo mimi napenda sana hii hapa, popote pale ulipo, najua kuna karibu niseme Quickmart, kuna supermarket, alafu kuna wholesale, kuna duka tu ya kawaida, alafu kuna hizi soko za manguo, chochote tu ambacho wewe unaweza ukanunua, sabuni, sukari, mahindi, maharagwe, unga, unga wa uji, unanipata, chochote ambacho unaweza ukanunua.
Wewe you can just nunua, then namba yangu si ndio hiyo, nipige simu niambie niko sehemu fulani WJ, naomba nikuletee hii hapa, nimefanikiwa kununua sabuni, nitakuja nachukua, naweka sehemu moja, then tutapeleka. I am supposed to go there on Wednesday, lakini bado vitu havijaingiana. Kwa mtu yote tu ambaye anaweza akatusupport kwa namna yote ile, iwe nguo, iwe socks, iwe kiatu, iwe nini, you can just buy alafu niambie uko wapi. Lakini kwa wale ambao wako mbali na wanaweza wakatamani kutembea na sisi, kuna hiyo option nyingine ya kutuma pesa, chochote ambacho unaweza kufanikiwa kutuma. We are doing a 100 bob challenge. Juu yake chini yake bado inaruhusiwa, kwa sababu at the end of the day ni kujitolea, na hata kidogo bana kina maana, kwa sababu tukiweka pamoja kinakuwa kitu kikubwa. And naamini everything is gonna be all right. So mambo ni kama hayo. So sasa hapa kwa Aisha Jumwa nadhani wacha nikupe taarifa yenyewe uone hiyo, though video ni amateur kidogo, but wacha nikupe hiyo taarifa uione. NTV ndo wakaifanyia kitu, so hebu itazame kwanza video hii hapa alafu ndo tuendelee.
One. Let's continue. Kenya Roads Board Chairperson and former Cabinet Secretary Aisha Jumwa is under investigations for allegedly assaulting the National Government Affirmative Action Director Ruth Bendera at a funeral in Kaloleni, Kilifi County. Kilifi Sub-County Police Commander Stanley Tanui has confirmed that Bendera had lodged a complaint over the incident at Kilifi Police Station. The incident, which reportedly occurred on Saturday, has created political unrest in the region, with a section of residents condemning Jumwa for the reported violence in funerals. Speaking at his home in Kilifi town, Bendera, a former ally of Jumwa's, claims that Jumwa assaulted her because of her political stand on the 2027 general election.
Tumechoshwa na vitendo vyako. Sisi tumechoshwa. Kilifi yetu haiwezi ruhusu kukubali kiongozi ambaye atakuwa ni wa vurugu kila mahali. Ama vijana mnakubali? Kina mama wanakubaliana hiyo? Mimi nakashifu kitendo ambacho kilifanywa na vijana wenzangu pale Kaloleni jana.
Tumelani kitendo cha Mama Aisha alichokifanya cha kumpiga Bendera. Bendera ni mtu mdogo sana kwake. Yeye kama kiongozi amefanya mfano mbaya kwa jamii yetu, haswa sisi Wamijikenda. Sisi Wamijikenda hatupigani, na yeye Aisha ni kiongozi, na ni kiongozi, alikuwa waziri, rais alimpatia uwaziri. Sasa wewe kama waziri unakuja kupigana na watu wadogo kama hawa kina Bendera, hiyo umetuvua nguo na hiyo si heshima.
Na tunaomba aombe msamaha vile ambavyo vinatakikanwa, aombe msamaha kwa sababu ni kitendo kibaya kile ambacho amekifanya. Na katika dunia mwanadamu huwa hawi vile, usijichukulie mambo na kifua.
Alright, mambo ni kama hayo. And let me tell you one thing. You know, vitu kama hivi, kitu cha kwanza, it shows bad behavior. Viongozi kwanza wanatakiwa kuset good example. Not, yani, hawafai kuact violently. Just set a good example. Yani wewe unakuwa na behavior fulani ambao tunataka kujua utofauti. Sasa you can imagine kama hapo wanaweza kupigana live na watu wanaona. Ikitokea kitu wanapanga hata vitu vyao kwenye ofisi, waga wanapanga vitu kama gani. So it shows bad behavior and leaders should set a good example. Kitu cha pili, waga ina create fear. Watu wanafeelingi tu wako unsafe. You know, people like huwezi hata ukaenda against watu kama hao. You can imagine kama kiongozi mwenzake anampiga hapo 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 tu, hakuna mchezo hapo. Niambie sasa, wewe kama mwananchi ambaye labda unatamani kumwambia hapa hapa hujafanya vizuri, unakuwa na uoga. Mkishakuwa na uoga hapo mnaishi vipi? Inakuwa ni vigumu sana. Lakini pia uoga ina damage ile trust ambayo watu wako nayo. Umempata? Unakuta mtu naye ana lose ile respect ambayo ako nayo kwa kiongozi kama huyo. Anampiga kwa nini? Mtu tu ambaye anajielewa, anaangalia, anasema jamani, huyu sio mtu wa kupewa heshima. Hiyo ni nini anafanya tena mbele ya watu, watoto, watu wazima, unampiga kwa sababu gani? Hawana njia nyingine ya kutengeneza mambo. Kitu kingine pia, huaga pia inaumiza ile image ya taifa. Kwa sababu kuna watu wanaangalia and they're like, sasa mbona wako unprofessional hawa watu? Inafanyaga yani nchi inakuwa kama iko unstable hivi. Yani vitu vipo tu, watu wanajifanyia wanavyotaka. Piga mtu slap. Sasa kama mtu kakukosea, kuna njia za kusuluhisha mambo. Umepata? Lakini pia hiyo kupiga mtu slap kwa kiongozi ina worsen hata it makes problems worse. Inafanya vitu vinaharibika zaidi. Umepata? Yani violent haijawahi kusolve disagreements. Wage na create zingine. Sasa hapo si wamempiga hivyo. Yule pia ana watu wake. Siku nyingine tena wakienda sehemu fulani wataanza kumpiga kelele, inakuwa ndo hivyo. Lakini huwa ina discourage pia sometimes hata wawekezaji.
Umenielewa? Sasa mtu kama huyo anaweza akakuvuruga any day any time kama ni kiongozi wa sehemu fulani. Kwa sababu wanaona, ah, mbona kama hapa kuna vurugu vurugu nyingi sana. Unapata eh? Lakini pia inagawanisha watu, it divides people. Kwa sababu sasa timu huyu, timu huyu, huyu kapiga huyu, wao na wamekasirika, ndio hivyo. Maisha inakuwa ndio hivyo tena, ieleweki hapa watu wamefanya nini. Lakini pia niseme waga ina distract, it distracts from real issues. Unajua kuna real issues ambao watu wanataka sasa badala ya kudiscuss important problems ambazo bwana tuna face each and every day, inakuwa ni tupo tu pale kwa kupigana. Hasira ndo hizo, hakuna hata namna tunaweza tukazungumza vitu muhimu na mambo kama haya. Lakini pia ina encourage more aggression. Wakati viongozi wana act violently, watu wana feel kama nao this is the way. Ukileta mchezo unapigwa kofi, ukifanya hivi unapigwa kofi, umenipata? So mambo kama hayo. Lakini pia at the end of the day, all in all, vitu kama hivi vikiendelea kufanyika, huwaga ina slow ile progress. Let me tell you, prosperity requires cooperation, respect and sometimes stability. Yani ndo tuende mbele tu. Violent ikishaingia inakuwa ndo hivyo. Ni viongozi wanataka kushirikiana, ni namna gani hapa vitu vitakokuwa. Sasa kama ndo vita imekithiri, sasa niambie hapo inakuwaje hapo? Inakuwa ni hakuna hatua yoyote ambayo imepigwa. So mimi kwa upande wangu na namna ambavyo nimeiona vita hiyo ya Aisha, na Aisha anakuanga na drama sana, drama nyingi tu, but again mambo ni kama hayo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia wale ambao hawaja like, jamani, hakikisheni mna like the video, mtakuwa mnisupport sana. Lakini kwa ndugu zangu ambao wana share, ni another way ya kunisupport mimi, kwa sababu unapofanya hivyo tunafikia watu wengi sana, lakini pia wanakaa na details za kutosha, tena kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Swahili. Bye bye.